Akizungumza katika hafla maalum ya kuadhimisha miaka 46 ya uhuru wa Oman, amesema nchi hizo zina udugu wa muda mrefu na watu wake wanalingana kitamaduni, na ameshukuru Oman kwa misaada mbalimbali inayoitoa kwa Zanzibar, hasa katika sekta za elimu, afya, utamaduni na kuendelezwa mji mkongwe wa Zanzibar.
Shukuru wananchi wote wa Oman kwa kusherehekea sikukuu hii kubwa. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Zanzibar, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wananchi wa Oman, serikali ya Oman na mtukufu mfalme kwa kutimiza miaka 46 ya kusherehekea siku ya taifa la Oman. Kwa niaba ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kuhakikishia kwamba tunathamini sana uhusiano uliopo na maendeleo makubwa ya mashirikiano kati yetu na Oman. Tutaendelea kuenzi misaada hiyo, ushirikiano uliopo na kuhakikisha udugu wetu unadumu milele.
Naye balozi mdogo wa Oman aliyopo Zanzibar, Ahmed bin Humud Al-Habsi, amesema Oman itaendelea na ushirikiano wake na Zanzibar kwa mujibu wa sera ya uhusiano wa nchi za nje isiyoingilia mambo ya nchi nyingine.
السلام في حل الخصومات والمنازعات بين الأشقاء والأصدقاء. حضورنا الكرام، إن متانة العلاقات التاريخية الراسخة بين سلطنة عمان وحكومة زنجبار الرشيدة وحرصهما المشترك على تعميق علاقات التعاون والبناء عليها في مختلف المجالات، خصوصا الاقتصادية منها.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.